Ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Asubuhi moja njema tutamwona Yesu hewani, kuja kunichukua wewe na mimi kushiriki upendo wetu. Itakuwa furaha iliyoje watakatifu watakapofufuka kuelekea kwenye yubile huko ng'ambo hewani. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Inaonekana kwamba sasa nakaribia kuwaona watakatifu wote waliokufa wakifufuka kwa ajili ya yubile hiyo iliyo mbele tu. Katika kufumba na kufumbua wote tutabadilishwa, watakatifu wote walio hai kupaa kwenye yubile hiyo. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Uliwazi hapo hilo jeshi la mbinguni, tunaanza kuimba, tukiimba katika huyo Roho Mtakatifu, jinsi mbingu zitavuma. Mamilioni huko wataungana katika wimbo wetu, pamoja nao tutakuwa tukimwinua Mungu nyakati zote, mbingu kuamini. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Tumpigie makofi asubuhi ya leo.
I got to have my glory this morning.
Nahitaji kusikia utukufu asubuhi ya leo. Utukufu na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewa. Ubeti wa mwisho tuliwazia hapo hilo jeshi la mbinguni, tunaanza kuimba, tukiimba katika huyo Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo mbingu zitavuma. Mamilioni huko wataungana katika wimbo wetu, pamoja nao tutakuwa tukimwinua Mungu nyakati zote, mbingu kuamini. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
We're going to be singing and shouting and praising.
Lo, tutakuwa tukiimba na kupaza sauti na kusifu. Woo!
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
I'm happy this morning.
Ninayo furaha asubuhi ya leo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Everybody happy.
Kila mmoja anayo furaha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hey.
Amina. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka.
Oh, what
Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani.
Let's clap it to him one more time.
Hebu tupigie makofi kwa mara nyingine tena asubuhi ya leo. Nzuri kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani.
Amen.
Amina.
That's going to be quite a day.
Hiyo itakuwa siku kweli kweli.
Bwana asifiwe.
And this is a foretaste.
Na hii ni muonjo wake tu. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord. You may be seated this morning.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi asubuhi ya leo.
I'd like to welcome you in the name of the Lord.
Ningependa kuwakaribisheni katika jina la Bwana.
It's wonderful once again to be here and stand before you and join all the ones that are streaming in with us of our hookup.
Ni vyema kuwa hapa tena na kusimama mbele zenu na kuungana na wale wote wanaosikiliza pamoja nasi hewani kwa simu.
This is our hookup.
Huu ndio mfumo wetu wa simu.
We thank the Lord. It's wonderful to be here this morning.
Tunamshukuru Bwana. Inafurahisha kuwa hapa asubuhi ya leo.
Are you thankful to be here?
Je, unashukuru kuwa hapa?
Are you happy to be one of them?
Je, unayo furaha kuwa mmoja wao?
We're so happy and thankful to be united together.
Tunayo furaha sana nasi tunashukuru kuwa pamoja.
And what did Brother Branham tell us Wednesday night?
Na ndugu Branham alituambia nini Jumatano usiku?
What unites the bride of Jesus Christ?
Ni kitu gani kinachomuunganisha bibi harusi wa Yesu Kristo?
Word. He said it's the word that unites the bride of Jesus Christ.
Neno. Alisema ni neno linalomuunganisha bibi harusi wa Yesu Kristo.
And what is the word for our day?
Nalo neno ni kitu gani kwa siku yetu?
This message.
Ujumbe huu.
This message is the word for our day.
Ujumbe huu ndilo neno la siku yetu.
So that's why it unites us together.
Hivyo ndivyo sababu tu unatuunganisha pamoja, neno hilo likiwa ni ujumbe.
That word being the message. And what did he tell us?
Na alituambia nini?
What I say is the message.
Ninachosema ni ujumbe.
Amen.
Amina.
So, amen.
Kwa hiyo, amina.
Amen.
Amina.
Then the message is the tape.
Basi ujumbe ni kanda.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Oh, that makes us so happy.
Lo, hilo hutufanya tuwe na furaha sana, inanifurahisha sana.
Oh, it makes me so happy. You have a revelation.
Mnao ufunuo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated. Yeah.
Mwaweza kuketi.
That message then is what he says.
Ujumbe huo basi wa kile yeye anachosema, hayo ni maneno ya uzima wa milele, kwa sababu huo ndio ujumbe wa saa hii huu.
That is the words of eternal life, because that is the message of the hour. And then if there's anything that's new, if it's different, if it's to add to or to take away, or we need this, or we need that, you know what he told us?
Na kisha kama kuna kitu chochote ambacho ni kipya, kama ni tofauti, ikiwa ni kuongeza kwake au kuondoa, ama tunahitaji hiki au tunahitaji kile, unajua alituambia nini?
That is the seed of discrepancy.
Hiyo ndiyo mbegu ya itilafu.
Anything but this message is the seed of discrepancy.
Chochote kile isipokuwa ujumbe huu ni mbegu ya itilafu.
How cautious that we've got to be.
Jinsi gani tunavyopaswa kuwa uangalifu.
You know, I've been on my heart to tell you that I've been receiving lately just really a lot of criticism lately over our hookup that we have here, what we call streaming.
Unajua, nimekuwa nikielekea moyoni mwangu kuambia kuwa nimekuwa nikipokea hivi karibuni kwa kweli ukosoaji mwingi hivi karibuni kwa ajili ya mfumo wetu wa simu tulionao hapa, tunaouita kusikiliza hewani kwa simu.
There's been a lot of controversy, I guess, in that, different ones.
Kumekuwa na mabishano mengi nadhani katika hilo na tofauti, nanyi mwajua kitu ambacho sielewi hata hivyo ni kwamba wahudumu wamekuwa wakirusha kwa simu hewani na wamekuwa wakirekodi video na kila kitu kwa miaka mingi, kwa miaka na miaka na miaka.
And, you know, something I just don't understand, though, is the ministry's been streaming and they've been videoing and everything for years, years and years and years. But now that, you know, we're doing it, there's a problem.
Lakini sasa unajua sisi tunalifanya hilo, imekuwa shida kwa sababu sisi tunalifanya jambo hilo, na ni kama hilo kwao wanapolifanya limekuwa ni zuri, limekuwa la ajabu, na lile wao wanalofanya na kila kitu, nao wanamsifu Bwana kwa ajili ya hilo, na limekuwa kitu ambalo wao walilitaka kweli.
Because we're doing it, and it's like what they do, and it's been just great. It's been wonderful what they do and everything, and praise the Lord for it. And it's been something that they've really wanted. But now we start streaming Brother Branham, and there's a problem?
Lakini sasa hivi sisi tumeanza kumsikiliza ndugu Branham kwa simu, na imekuwa shida.
Nonsense.
Huo ni upuuzi. Asante ndugu Joseph.
Oh, man.
Lo, jamani. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's what the hookup's for.
Hiyo ndiyo kazi ya mfumo wa simu.
Hey.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Mwaweza kuketi.
You know, I get asked a lot that says, do you believe that it is right for the people to quit church and start listening to you?
Unajua, naulizwa maswali sana yanayosema, wajua ati unaamini kuwa ni sawa watu kuacha kanisa na kuanza kukusikiliza wewe?
I said, I've never said that, and I would never say such a thing.
Nilisema sijawahi kusema hivyo, nami sitawahi kusema jambo kama hilo.
Ever would I say such a thing.
Ningewezaje kusema kitu kama hicho?
In the first place, I would never tell no one to quit their church or leave their church.
Kwanza kabisa, nisingemwambia mtu yeyote kuliacha kanisa lao au waondoke kanisani mwao.
Brother Branham says, don't fail to assemble yourselves together.
Ndugu Branham anasema msikose kukusanyika pamoja na kulizunguka neno.
Rally around the word. I would never tell somebody to do something like that.
Siwezi kamwe kumwambia mtu afanye jambo kama hilo, nami siamini kuwa huyo mtu yeyote ambaye wanasema kwamba watu wanasema vema, usiposikiliza kwa simu hewani, wewe huna Roho Mtakatifu, haumo katika bibi harusi, nawe ufanye hivyo.
And I don't believe that's anybody that they say that people are saying, well, if you don't stream, you ain't got the Holy Ghost, you ain't in the bride, you ain't doing it. That's wrong. I've never said that.
Hilo ni kosa.
I would never say that.
Sijawahi kusema hivyo, sitawahi kamwe kusema hilo kama kitu kama hicho.
I don't believe that. It's the Word.
Siamini hilo. Ni neno, hilo ni neno.
It's the Word. And I says, besides that, I tell them people ain't streaming to hear me.
Nami nasema zaidi ya kwamba ninawaambia watu hao hawasikilizi kwa mfumo huo wa simu kunisikiliza mimi.
Them people, you ain't streaming to listen to me.
Ninyi wao wananipenda, natumai mnaniheshimu, natumai kuwa ninawatia ninyi moyo, lakini wao wanataka kuisikia sauti ya Mungu.
They love me. I hope you respect me. I hope that I'm encouraging you. But they want to hear the voice of God. That's what brings us here today, to hear the voice of God.
Hilo ndilo lililotuleta hapa leo, ni kuisikia sauti ya Mungu.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hey.
Amina.
Mwaweza kuketi.
I just wanted to give that devil a bam, bam,
Unajua, nataka kumpiga huyo ibilisi pom pom pom.
shoot him dead.
Nataka afe.
Somebody gets around and they say that some people are standing outside.
Unajua watu wanapokusanyika kusikiliza, unajua hao watu wanapenda ujumbe huu.
Them people ain't saying that. They love the message. You're here today to sit for 3 hours and listen to the prophet.
Unajua watu wanakaa masaa matatu wakisikiliza nabii, wakisikiliza kwa simu hewani, wakisikiliza sauti ya Mungu.
They're streaming in to listen to the prophet. I hope, I want to encourage you.
Na natumai nataka kunini, nataka kuwatia moyo.
I talked for about 15, 20 minutes and try to encourage the people.
Ninazungumza, nilizungumza kwa takriban dakika 15 20 na kujaribu kuwatia moyo watu, lakini tunataka kusikiliza neno.
But we're sitting and listening to the Word. That's what we're here. That's what brings us all together.
Tuko hapa kwa ajili ya jambo hilo. Hilo ndilo lililotuleta sote pamoja.
That is this message of the hour.
Hilo ni ujumbe huu wa saa.
It is those people and you that are listening in, it's what unites us.
Ni hao watu, ninyi mnaosikiliza hewani, hicho ndicho kinachotuunganisha pamoja.
They want to sit underneath and be united underneath of that voice because they believe like us that you're listening in.
Wao wanataka kuketi chini yake, kuungana chini ya sauti hiyo, kwa sababu wao wanaamini kama sisi.
It is this voice that unites the bride of Jesus Christ together.
Ninyi mnaosikiliza hewani, ni sauti hiyo ndiyo inayomuunganisha bibi harusi wa Yesu Kristo pamoja.
They're coming back to their first love.
Wao wanarudi kwenye upendo wao wa kwanza.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
They enjoy eating this spiritual food today.
Wanafurahia kula chakula hicho cha kiroho leo.
It's in its season.
Kiko katika wakati wake.
He's proven it that it is, and it's in its season right now.
Amethibitisha kuwa ndivyo kilivyo, nacho kiko katika wakati wake hivi sasa.
It struck me, that thought is that going into the grocery store, all fruits and vegetables, that they all have a season.
Unajua, hilo wazo lilinigusa kwamba kama kwenda kwenye duka la vyakula, unajua matunda na mboga za majani zote ambazo ziko katika msimu wake.
Everything has a season.
Kila kitu kina msimu wake.
And right now in the season, if you go inside the grocery store right now, and I went in the other day, everywhere is apples.
Na sasa hivi katika msimu, ukiingia ndani ya duka la vyakula sasa hivi, nami nilienda siku ile, kila mahali matofaa, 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 matofaa ambayo yako tu kila mahali.
Apples, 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 apples. They're just everywhere. They're in their season right now.
Yako katika msimu wake sasa hivi.
And if you look around, there's so many varieties.
Na wewe ukiangalia kote kuna aina nyingi sana.
If you're an apple lover, this is the time to get apples.
Kama wewe ni mpenzi wa tofaa, huu ndio wakati wa kupata matofaa.
This is when they're at their best.
Huu ndio wakati yako katika ubora wake.
I looked around, there was Red Delicious, Gala's, McIntosh, Granny Smith, Fuji, Pink Lady, from Australia, all over, apples, apples, apples.
Wakati kulikuwa na Red Delicious, Galas, McIntosh, Granny Smith, Fuji Pink, Ladies kutoka Australia, kote kila mahali ni matofaa, matofaa, matofaa.
Now is the perfect time to go get you an apple because it's in its perfect season.
Sasa huu ndio wakati mwafaka wa kuletea tofaa, kwa sababu liko katika msimu wake hasa kabisa.
That's when it's become ripe.
Hapo ndipo linapokuwa vizuri.
But you go into the store today and try to get you a tomato.
Lakini unaingia dukani leo na kujaribu kutafuta nyanya, kujaribu kutafutia nyanya nzuri.
Try to get you a good tomato. You know what they got? They got some kind of hot plant, hybrid,
Unajua wanapata nini? Wanapata aina fulani ya mmea joto chotara, zimekuzwa kwa mfumo wa upandaji kwa maji.
they grow them by water, hydroponic. It looks like a tomato.
Inaonekana kama nyanya, ni nyekundu na ina ladha kama nyanya,
It's red. And it kind of tastes like a tomato, but they're junk.
lakini ni takataka.
They're terrible. They want to make you think, well, it's a tomato.
Hizo ni mbaya. Wanataka kukufanya ufikirie nyanya ni kitu gani.
You got to have a tomato. It's not a tomato to me.
Huna budi kupata nyanya. Hiyo sio nyanya kwangu mimi, sio nyanya.
It's not a tomato. There is nothing like when you get a tomato.
Hakuna kitu kama wakati unapoipata nyanya.
If you're a tomato lover, there ain't nothing like when you get a fresh tomato right off of the vine, man.
Ikiwa wewe ni mpenzi wa nyanya, hakuna kitu kama unapopata nyanya mpya kutoka kwenye mzabibu.
You pluck that thing right off and slice that thing up, and it's juicy and it's sweet.
Jamani, unang'oa kitu hicho na kukikata kitu hicho, na kina juisi na ni kitamu sana.
Now that's a tomato.
Hiyo ni nyanya.
That other stuff they got, it's just garbage.
Na vitu vingine walivyo navyo ndivyo ilivyo, ni uchafu tu.
But that's exactly what this message is.
Lakini ndivyo ujumbe huu ulivyo. Kila kitu unachokula ni chakula kwa wakati wake.
Everything that you're eating is food in due season. It's in its prime right now.
Kiko katika ubora wake hivi sasa, ni katika wakati wake.
It's in season. Amen.
Amina, amina.
Amen. Aren't you happy for that this morning?
Je, una furaha kwa jambo hilo asubuhi ya leo?
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, it's like the shewbread.
Unajua, ni kama mkate wa onyesho ambao ulikuwa ni ujumbe huu uliohifadhiwa kwa ajili yetu.
This message has been stored up for us, we believe. That's what that prophet told us.
Tunaamini hivyo ndivyo nabii huyo alivyotuambia.
Why did he do that?
Kwa nini yeye alifanya hivyo?
So that we could have that spiritual food right now.
Ili sisi tuweze kukipata chakula hicho cha kiroho sasa hivi.
And he says that that message was stored like that shewbread was in the presence of the Holy of Holies.
Naye anasema kwamba ujumbe huo ulihifadhiwa kama ule mkate wa onyesho ulikuwa katika uwepo wa patakatifu wa patakatifu.
It never went bad.
Haujawahi kuharibika, haujawahi kuambukizwa wadudu, haukuwa na chochote ndani yake, hakuna ilikuwa tabia, hakukuwa mkate mwingi, haukuwa bandia, ilikuwa ni neno safi, nao unakaa katika uwepo wa Roho Mtakatifu wakati wote.
It never got contaminated. It didn't have nothing in it. Nothing was added to it. It wasn't hybrid. It wasn't fake. It was the pure Word. And it stays in the presence of the Holy Spirit all the time. And then you know what happens?
Kisha unajua nini kinatokea?
Then God looks down at it, and he says, I know what they need to eat this morning.
Kisha Mungu anatutazama chini na kusema, unajua wanachohitaji kula asubuhi ya leo?
They need to eat the anointed ones in the end time.
Wanahitaji kula watiwa mafuta katika wakati wa mwisho.
And he brings it down, and then he places it on the table.
Naye anaushusha chini na kisha anauweka juu ya meza.
Amen. Aren't you glad for the table?
Amina. Je, huna furaha kwa ajili ya meza?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
The Lord knew what he was doing.
Bwana alijua kila alichokuwa akifanya.
Amen.
Amina. Mwaweza kuketi.
And today we're going to get a very important lesson again today in that message.
Na leo tutapata somo muhimu sana tena leo katika ujumbe huo, naye atatuambia kwamba afadhali tule tu chakula hicho cha kiroho.
That he's going to tell us that we better only eat that spiritual food. He says it might look like a tomato.
Anasema huenda kikaonekana kama nyanya, inaweza kuonekana kama yenyewe ni nyekundu, unageuza pande zote.
It might seem like it. It's red. You set them side by side, and Brother Branham said that sometimes you look at them, they've hybrided so much, it's beautiful, like that corn of ear.
Naye ndugu Branham akasema, na wakati mwingine unaziangalia ni chotara, unaona juu mzuri sana mahindi ya sikio.
He says it looks beautiful, it looks great.
Anasema inaonekana vizuri, inaonekana ya kupendeza, lakini jamani, ukionja, umezoea kula nyanya nzuri, hiyo ni takataka.
But man, when you taste it, you're used to eating good tomato. It's garbage.
Kila kitu, matunda yoyote ambayo yanakuwa katika majira yake, wakati yanafaa, ni kwa wakati sahihi ambapo kuna maharagwe ya
Everything, whatever fruit that becomes in its season, when it's right and it's at the right times, whether it's green beans or watermelon. You' You get a watermelon now and oh, it's terrible.
Ipate tikiti maji sasa, yote ni ya kutisha, lakini ipate ikiwa katika hali yake, na ndivyo ulivyo ujumbe huo.
But you get it when it's perfect. And that's that message Brother Branham has been taking it and it sits in the presence of the Holy of Holies.
Ndugu Branham amekuwa akiuchukua nao unakaa katika uwepo wa patakatifu patakatifu, na alafu anatupatia huo.
And then when he gives it to it, it might look like it, but nothing tastes to the bride of Jesus Christ.
Kingine kinaweza kuonekana kama wenyewe, lakini hakuna kitu kilicho na ladha kama ujumbe huu kwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
He said in this end time, what he keeps telling us over and over again, he says it's going to be so close.
Alisema katika wakati huu wa mwisho, kila anachoendelea kutuambia tena na tena, anasema inafanana sana.
He says that it could deceive the very elect of God.
Anasema ya kwamba ingeweza kuwadanganya walio wateule wa Mungu.
Now, Satan's had thousands of years to perfect that.
Sasa shetani amekuwa na maelfu ya miaka kukamilisha jambo hilo, maelfu ya miaka, naye anajua hasa kile yeye anachofanya.
Thousands of years. And he knows exactly what he's doing. So close. Brother Branham says a man can be anointed with the Holy Spirit and be false.
Inafanana sana. Ndugu Branham anasema mtu anaweza kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu na awe wa uongo.
Now, that's quite a statement.
Sasa hilo ni tamshi kweli kweli, huko ni kufanana kweli kweli, ndugu na dada waliotiwa mafuta na Roho Mtakatifu na kuwa wa uongo.
That's pretty close, brothers and sisters. Anointed with the Holy Spirit and be false. Then we want to be sure.
Basi tunatakiwa kuwa na hakika.
How can you be sure?
Unawezaje kuwa na hakika?
By spiritual revelation.
Kwa ufunuo wa kiroho. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo unaweza kuwa na hakika, na hiyo ni kula tu kile ambacho kimethibitishwa na nguzo ya moto.
That's the only way that you can be for sure. And that's only eat what has been vindicated by the pillar of fire. Only eat that.
Kula hilo tu.
That's certified food right there for the bride of Jesus Christ.
Hicho ndicho chakula kilichothibitishwa papo hapo kwa ajili ya bibi harusi wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
That's the only way you're going to know.
Hiyo ndiyo njia pekee utakayojua, njia pekee utakayojua.
The only way you're going to know. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's the Son of Man revealing himself, and that's the food that we're eating.
Ni mwana wa Adamu akijifunua mwenyewe, na hicho ndicho chakula tunachokula.
Listen to this. The Son of Man is Christ.
Sikilizeni hili. Mwana wa Adamu ni Kristo.
He is the one that you're feeding on.
Yeye ndiye mnayejilisha.
You're not feeding on a man.
Hamjilishi mwanadamu.
A man's word will fail, but you're feeding on the unfailing body word of the Son of Man.
Mwanadamu maneno yake yatashindwa, bali mnakula mwili, neno lisiloshindwa la mwana wa Adamu.
Amen. That's the only way that we can be sure is to be feeding on it.
Amina. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo tunayoweza kuwa na hakika, ni kwa kula hilo.
Amen. Is this message? Amen. Is this message, is it your absolute?
Amina. Ni ujumbe huu. Je, ni yakini yako?
Is it your ultimate?
Ndiyo mkataa wako?
Is it the pearl of great price for you?
Ndiyo lulu ya thamani kubwa kwako?
You believe that?
Unaamini hilo?
If you're presuming or you're guessing or you're hoping, then there cannot be a depth of sincerity that God requires.
Kama unadhania ama unakisia ama kutumainia ni hivyo, basi haiwezekani kuwapo na vilindi vya uaminifu ambavyo Mungu anahitaji.
It, faith, is not hope so, or it could be right.
Yenyewe imani si na tumaini ndivyo ilivyo, ama inaweza ikawa ni kweli.
It's got to be absolutely amen.
Haina budi kuwa kabisa ni amina.
It's your ultimate.
Ndiyo mkataa wako.
It's your absolute.
Ni nini hii? Nini yako? Ni yakini yako.
It's the thing that you're tied to.
Ndicho kitu ulichofungiwa kwake.
See, you have come to your ultimate, that it's the truth and that there's nothing but the truth, and it must be thus.
Unaona, huna budi kufikia kwenye mkataa wako ya kwamba ni kweli na kuna si kitu ila ni kweli tupu, na haina budi kuwa hivyo. Na halafu unapojua hilo moyoni mwako, ndipo huna budi kuikaribia kwa maisha yako yote, nafsi, mwili, yote yaliyo ndani yako, uuze tu kabisa kila kitu kwa ajili yake.
And then when you realize that in your mind, then you've got to approach it with your whole life, your soul, your body, all that's in you. Just completely sell out everything to it. And as Jesus so graciously taught us in the man buying pearl, and he found the one of great price and sold all the others to get it.
Kama vile Yesu alivyotufundisha kwa fadhili katika yule mtu aliyenunua lulu, naye akapata moja ya thamani kuu, naye akauza zingine zote zake apate kuifikia hiyo.
Listen to this.
Sikilizeni hili.
All the truths and everything that he had, though they were good pearls, this one pearl, this one meant all to him.
Kweli zote na kila kitu alichokuwa nacho, ingawa zilikuwa ni lulu nzuri, yeye hii moja ilimaanisha yote kwake.
This message, this one pearl means all to the bride of Jesus Christ.
Ujumbe huu, lulu hii moja, inamaanisha kila kitu kwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
And when you find God's ultimate, his word, and promise upon a certain thing, you must first that it is God's word, and that the thing you are seeing being done is God.
Na unapopata mkataa wa Mungu, neno lake, ahadi juu ya jambo fulani, inakubidi kujua kwanza ya kwamba ni neno la Mungu, ya kwamba jambo unaloliona likitekelezwa ni Mungu.
You believe that today?
Unaamini hilo leo hii?
Amen. Let me continue.
Amina.
There's no maybe. It could be so.
Hakuna huenda ikawa ndivyo, ingewezekana, inaonekana kana kwamba huenda ikawa ni Mungu.
It looks like it might be. It is God. Then when you get to a spot when that's the pearl of great price, you must get away from anything that anybody else tells you that's contrary to it.
Ndipo unapofikia mahali hapo, basi hiyo ndiyo ile lulu ya thamani kubwa. Huna budi kuachana na chochote mtu yeyote anachokuambia kinyume chake.
You must not look to what man has achieved.
Haikupasi kuangalia kile mwanadamu ametimiza.
You must look to what God has said and what he promised and see him do it.
Huna budi kuangalia kile Mungu amesema na kile yeye ameahidi na kumwona yeye akikifanya.
Then that's your ultimate right there.
Ndipo huo ndio mkataa wako papo hapo.
And then everything that you are, everything that you was, everything that you hope to be, praise the name of the Lord, must be placed upon this, just as though it was death and life to you at the moment.
Halafu basi kila kitu ulicho wewe, kila kitu ulichokuwa, kila kitu ulichotumaini kuwa, jina la Bwana lihimidiwe, hakina budi kuwekwa juu ya hili, kana kwamba tu ilikuwa ni mauti na uzima kwako kwenye wakati huo.
Is this message death and life? Is this message death and life to you at the moment?
Je, ujumbe huu ni kati ya uzima na mauti kwako wewe muda huu?
Is it your ultimate? Is the word the ultimate to you?
Je, ni mkataa wako? Je, ni neno ndilo mkataa kwako?
Amen. Let's just stand.
Amina. Hebu na tusimame.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
This word is beyond what we can express.
Neno hili ni zaidi ya yale tunayoweza kueleza.
It is our pearl of great price.
Ndiyo lulu yetu ya thamani kubwa.
We've sold everything because we've been told and it's been vindicated.
Tumeuza kila kitu kwa sababu tumeambiwa na imethibitishwa.
This is the message of the hour.
Huu ni ujumbe wa saa hii, na ni siku za mwisho katika majira ya kumalizia ya wakati.
And it's the last days and the closing moments of time. The only way to be sure is to hear that voice.
Njia pekee ya kuwa na hakika ni kuisikia sauti hiyo.
How close is it?
Inafanana sana jinsi gani?
Everything has to point back to this voice.
Kila kitu kinapaswa kuelekeza kurudi kwenye sauti hii.
You have to hear this word for yourself.
Unapaswa kulisikia neno hili wewe mwenyewe.
Truly that we see everything that that prophet said.
Hakika tunaona kila kitu ambacho nabii huyo alichosema ni chakula cha kiroho katika wakati wake.
It is spiritual food in its season. Now is the season.
Sasa huu ndio wakati wake, nasi tunakuwa kwa kula chakula hicho cha kiroho.
And we grow by eating that spiritual food. We can, he said, everything contrary to this message is the seed of discrepancy.
Tunaweza, alisema, kila kitu kilicho kinyume na ujumbe huu ni mbegu ya hitilafu. Kila kitu nacho kinaweza kuwa na sauti isiyojulikana kwetu.
Everything, it may have an uncertain sound to it. Oh, it's like Brother Branham was telling Brother Samuel in the back room.
Lo, ni kama ndugu Branham, nilikuwa nikimwambia ndugu Samuel kwenye chumba cha nyuma.
Brother Branham tells that story of the man that wants to go around the mountain.
Ndugu Branham anasimulia hadithi hiyo. Alikuwa na mtu ambaye alitaka kuzunguka mlima, naye anasema hivyo, akasema naweza kukiweka kwenye gari hilo, nami naweza kukupeleka kuzunguka mlima, ninaweza kupata futi 2 au 3 kutoka ukingoni.
And he says that, he said, I can put you in that cart and I can take you around the mountain. I can get about 2 or 3 foot from the edge. This guy says, man, I can take you around that mountain. I can get about 6 inches from that edge.
Mtu anafuata anasema, jamani, ninaweza kukupeleka kuzunguka mlima huo, ninaweza kukupa takriban inchi 6 kutoka kwenye ukingo huo.
So that one guy sat back and goes, not me. He says, I hug as close as I can to that mountain and take my time getting around it.
Kwa hivyo jamaa huyo alimrudisha, anaendelea, si mimi, anasema mimi ninaukumbatia kwa karibu niwezavyo mlima huo ili kuchukua wakati wangu kuzunguka.
That's his message. It's the sure thing. It is the voice of God to this generation.
Ndivyo ulivyo ujumbe wake, ndilo jambo la hakika, ni sauti ya Mungu kwa kizazi hiki.
It is by spiritual revelation that you have to hear this prophet.
Hiyo ni kwa ufunuo wa kiroho kwamba inabidi umsikie nabii huyu.
It is the vindicated message of the hour, and it is what will give this bride the rapturing of faith that we need to go to the other side.
Ndio ujumbe uliothibitishwa wakati huu, na ndio utakaompa bibi harusi huyu imani ya kunyakuliwa tunayohitaji ili kwenda ng'ambo ya pili.
We're there.
Tumefika, tumewasili.
We're there. It's the closing moments of time.
Ni majira ya kumalizia ya wakati.
I believe that with all my heart. What could take place today?
Ninaamini hilo kwa moyo wangu wote. Kitu gani kinaweza kutendeka leo?
It's going to happen.
Kitatendeka, kitatendeka.
It's going to happen, he says, in a twinkle of an eye.
Anasema katika kufumba na kufumbua jicho.
When Brother Branham says, I love that.
Ndugu Branham anasema, ninapenda jambo hilo.
He says when he was out in Arizona, he said them seven angels, just reading that to where he said, you know, I was sitting there and he said, I was pulling that kookaburra off pants.
Anasema alipokuwa huko Arizona alisema hao malaika saba, na kumsomea hilo tu. Akasema, unajua nilikaa pale naye akasema nilikuwa nikitoa vichwa mbuzi kwenye suruali yangu, na anasema naye akamshika na akaanza kutembea, naye anasema akitazama wakiwa wamesimama mbele yangu walikuwa hao malaika saba.
He says they got him and they started walking, and he said, look, standing before me, those seven angels.
Lo, wakamwinua juu.
And they lifted him up. He said, a blast shook and it lifted him up.
Alisema mlipuko ulitikisa nao ukamwinua juu.
And he said, in a twinkle, he says, of an eye.
Naye akasema katika kufumba na kufumbua, anasema jicho.
He said, he's gone. That's the way we'll be gone one of these days.
Alisema ameondoka. Hivyo ndivyo tutakavyoondoka moja ya siku hizi, kwa muda mfupi, katika kufumba na kufumbua jicho.
In a moment, in the twinkling of an eye. Let us bow our heads this morning.
Hebu na tuinamishe vichwa vyetu asubuhi ya leo.
We want to welcome him this morning, and we want to let him know that we love him with all of our heart.
Hebu na tunataka kumkaribisha yeye asubuhi ya leo. Tunataka kumjulisha kwamba tunampenda kwa mioyo yetu yote.
We want him to know that he's everything to us.
Tunataka ajue kuwa yeye ni kila kitu kwa ajili yetu sisi, kwetu.
He's our breath. He's our life.
Yeye ni pumzi yetu, yeye ni maisha yetu.
And to give us this golden opportunity to assemble ourselves together.
Na kutupa fursa hii ya mahususi kabisa kukusanyika wenyewe pamoja, kama nilivyosema, kuungana pamoja katika ujumbe huu.
As I said, to be united around this message. We're not united around a man.
Hatujazunguka kuungana alipo mtu, tumeungana alipo mwana wa Adamu, Kristo mwenyewe akishuka na kuthibitisha kwamba yuko pamoja nasi, yuko ndani yetu, yuko ndani yako, na kutambua kwamba ninyi ni wana na binti za Mungu.
We're united around the Son of Man, Christ himself, coming down and prove that he's with us. He's in us. He's in you. And recognizing that you are the sons and daughters of God. Oh, Lord, how great thou art.
Bwana, jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi tunavyoshukuru kukusanyika pamoja na kuungana kwenye neno hili.
How thankful we are to be assembled together and united around this word. And we believe we are a church.
Nasi tunaamini sisi ni kanisa, sisi ndiyo lile kanisa.
We are that church. He says, in the end time, I know a church.
Anasema katika wakati wa mwisho, nalijua kanisa, nao wanaamini na wanajua wanapokwenda mbele ya kiti cha enzi wanasikia kutoka kwa Mungu.
And they believe. And they know when they go before the throne, they hear from God. We know that he's here.
Tunajua kwamba yeye yuko hapa.
We know that we are that royal seed.
Tunajua kwamba sisi ndio ule uzao wa kifalme.
And we know and believe when we ask something that we believe it.
No, nasi tunajua na kuamini tunapoomba kitu fulani kwamba tunaliamini.
Not worthy, but we believe it.
Hatufai, bali tunaliamini. Nasi tuna maombi mengi ambayo yameletwa asubuhi ya leo.
And we have many requests that have come in this morning. We have our brother Charlie Branham's not feeling good.
Tuna ndugu yetu Charlie Branham hajisikii vizuri, ndugu yetu Jean Holly,
Our brother Gene Holly. For our brother Galileo.
kwa ajili ya ndugu yetu Galio, ndugu yetu Ed Holbrandt na familia yake ni wagonjwa, dada yetu Rachel Masters,
Our brother Ed Holbrand and his family is sick. Our sister Rachel McMasters. Our sister Florian from down in Lima, Peru.
dada yetu Florin kutoka huko Lima, Peru, dada yetu Marcy Price, dada yetu Rachel Erickson, ndugu yetu William Star Moka, dada yetu Aldridge, dada yetu Dodge, ndugu Bud Englehart,
Our sister Marcy Price. Our sister Rachel Erickson. Our brother William Starr Mocker. Our sister Aldridge. Our sister Dodge. Brother Bud Engelhart.
Sister from Brazil.
Dada kutoka Brazil, siwezi kusoma jina hilo, samahani.
I can't read the name, sorry. Brother Adam Harris.
Ndugu Adam Harris, kuna kundi la hao kutoka kule Brazil, imegeuzwa kwa kila ombi.
There's a bunch of them from down in Brazil. It's turned in prayer request. How great is our God?
Mungu wetu ni mkuu jinsi gani! Ni jambo kuu jinsi gani tunajua ya kwamba yeye anajua kila mmoja wao.
How great that we know that He knows every one of them. He knew before the pen went on the paper what that need was.
Alijua kabla kalamu haijaandika kwenye karatasi kuwa hilo ni hitaji gani.
He knows what's in your heart this morning.
Yeye anajua yaliyo moyoni mwako asubuhi ya leo.
He knows your needs, your desires.
Anajua mahitaji yako yote, haja zako.
He knows that you want to be more like Him this morning.
Yeye anajua ya kwamba unataka kufanana naye zaidi asubuhi ya leo.
He knows that you've come here today to get closer to Him, to be more like Him, to be fed upon His spiritual food this morning.
Anajua kwamba umekuja hapa leo ili kumkaribia yeye zaidi, kufanana zaidi na yeye, kulishwa chakula chake cha kiroho asubuhi ya leo. Anajua unapitia mapambano, anajua unapitia vita, anajua kuwa unao wapendwa wako, una mioyo iliyovunjika.
He knows you're going through struggles. He knows you're going through battles. He knows that you have loved ones, you have broken hearts. There's many things we're humans that we go through.
Kuna mambo mengi sisi ni wanadamu tunayopitia, lakini yeye ndiye mfariji mkuu asubuhi ya leo atakayeshuka.
But He is the great comforter this morning that's going to come down. He's going to wrap you in His bosom and hold you up tight to you this morning and say, little child, don't worry, I know.
Yeye atakuficha kifuani mwake na kukushikilia kwa nguvu asubuhi ya leo na kusema, kitoto changu usijali, najua nipo pamoja nawe, nitakutana na ombi lako.
I'm with you. I'm going to meet your request. I promised you that I would never leave you.
Nilikuahidi kuwa sitakutupa kamwe, nilikuahidi sitakuacha kamwe.
I promised you I'd never forsake you. Hold on.
Shikilia hilo.
We're holding.
Tunashikilia, tunaamini kwa imani neno hili ndio mkataa wetu.
We're believing by faith. This word, it is our ultimate. Truly, it's not I hope so.
Hakika si ati si hivyo, natumai si hivyo, sio nadhani hivyo.
It's not I think so. We believe it is the ultimate, the absolute, the final.
Tunaamini ni mkataa, yakini, mwisho wa maneno.
And I just want to go before Him as Lord, every request, every need of all your children, your bride around the world.
Nami nataka tu kwenda mbele zake kama Bwana, kila ombi, kila hitaji la watoto wako wote, bibi harusi wako kote ulimwenguni.
Lord, come down.
Bwana, shuka.
May this be a red letter day that that Holy Spirit just moves within this building.
Jalia hii iwe siku ya kukumbukwa, na huyo Roho Mtakatifu atembee tu ndani ya jengo hili, atembee bila kila mtu, kupitia vyumba vyenu, kupitia makanisa yenu, kupitia sebuleni zenu, magari yenu, popote mlipo, kwamba yeye atashuka tu na kukupaka mafuta kwa Roho wake Mtakatifu.
He moves without everyone through your rooms, through your churches, through your living rooms, your cars, wherever you are, that He's just going to come down and anoint you with His Holy Spirit right now. He's going to meet those requests.
Sasa hivi anaenda kujibu maombi hayo, atakuwepo hapo.
He's going to be there. Do you believe that?
Je, mnaamini jambo hilo?
Do you have faith?
Unayo imani?
Drive that anchor down in the ground right now and say, Lord, we believe it with all of our heart.
Shuka na shusha nanga hiyo ardhini sasa hivi, nao useme, Bwana, tunaamini hilo kwa moyo wetu wote.
God be merciful unto us and bless us and cause His face to shine upon us.
Mungu turehemu na kutubariki. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake.
Selah.
Njia yake ijulike duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote.
That thy way may be known upon earth, thy saving health among all nations. Let the people praise thee, O God.
Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru.
Let all the people praise thee. Oh, let the nations be glad and sing for joy.
Mataifa na washangilie, naam waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani.
For thou shalt judge the people righteously and govern the nation upon the earth. Selah. Let the people praise thee.
Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru.
O God, let all the people praise thee. Then shall the earth yield her increase.
Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki.
And God, even our own God, shall bless us.
Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye.
God shall bless us, and all the ends of the earth shall fear him. Amen.
Amina. Naye Roho wa Bwana akija juu ya moyo wangu, nitaiomba kama Daudi alivyoomba. Naye Roho wa Bwana akija juu ya moyo wangu, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Nitaomba, nitaomba, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Nitaomba, nitaomba, nitaomba kama Daudi alivyoomba.
Gracious Heavenly Father, how we love you this morning, Lord.
Baba wa mbinguni mwenye neema, jinsi gani tunavyokupenda asubuhi ya leo Bwana.
How thankful we are, Lord, for all thy mercy and thy grace, Lord.
Tunakushukuru sana Bwana kwa rehema zako zote na neema yako Bwana.
Father, to once again to be assembled in your name, to know that you're right here amongst us, That same pillar of fire, Lord, how great thou art and how thankful that we are, Lord.
Baba, kukusanyika tena katika jina lako, kujua ya kwamba uko papa hapa kati yetu, Nguzo ile ile ya moto Bwana, jinsi wewe ulivyo mkuu na jinsi gani sisi tunavyoshukuru Bwana.
Father, in this end time, Father, what a time that we're living in, Lord.
Baba, katika wakati huu wa mwisho ambapo Baba ni wakati wa jinsi gani tunaoishi Bwana, wakati ambao ni mdanganyifu sana ulimwenguni, lakini Bwana ulitutengenezea njia Bwana.
A time that is so deceiving in the world, but Lord, you made a provided way for us, Lord. You knew that in this end time that there would be troubles and trials, and Satan would be everywhere, and it would be so deceiving, Lord, that if it was possible that it would deceive the very elect.
Ulijua kwamba wakati huu wa mwisho kutakuwa na shida na majaribu, na shetani atakuwa kila mahali, nalo lingekuwa ni danganyifu sana Bwana, kama yamkini ingewapoteza walio wateule. Lakini Mungu kupitia ufunuo wa kiroho kwa bibi harusi wako, tunajua Bwana, tunajua na kuamini ya kwamba Bwana ulikihifadhi chakula ili kumpa bibi harusi wa Yesu Kristo wakati huo wa ukame Bwana, kama vile tu ulivyomlisha Eliya.
But God, through a spiritual revelation to your bride, we know, Lord, we know and believe that, Lord, you stored up a food to provide the bride of Jesus Christ during that drought, Lord. Just like you fed Elijah, Lord, you're feeding your bride, Lord.
Bwana, unamlisha bibi harusi wako Bwana.
We're eating upon that spiritual food that's in its season, Lord.
Tunakula hicho chakula cha kiroho ambacho kiko katika majira yake Bwana, na kila kitu tunachohitaji Bwana kiko humo kwa ajili yetu Bwana.
And everything that we have need of, Lord, it's there for us, Lord. And you come down and you give it to us, Lord, so that we can feast upon it.
Nawe ushuke na utupe hicho Bwana, ili tupate kukila.
Father, you reassure us day after day, night after night, Lord, that we are your children, Lord.
Baba, unatuhakikishia mchana baada ya mchana, usiku baada ya usiku Bwana, kwamba sisi ni watoto wako Bwana.
Father, how we thank you, how we praise you, and how we worship you, Lord.
Baba, jinsi tunavyokushukuru, jinsi tunavyokusifu na jinsi tunavyokuabudu wewe Bwana.
Father, it's nothing that we've done.
Baba, si kitu ambacho sisi tumefanya, wewe umefanya yote kwa ajili yetu Bwana.
You did it all for us, Lord. Father, you made a way for us where there was no way.
Baba, ulitutengenezea njia wakati hapakuwepo na njia.
You become us that we could become you, Lord.
Umekuwa sisi ili sisi tuweze kuwa wewe Bwana.
And then the Son of Man, you come down, Christ, revealing yourself, vindicating yourself before us that you're here with us.
Na kisha mwana wa Adamu umeshuka Kristo, ukijifunua mwenyewe, ukijithibitisha mbele yetu ya kwamba uko pamoja nasi.
And then you do day after day and night after night, Lord Jesus.
Na kisha unafanya mchana baada ya mchana na usiku baada ya usiku, Bwana Yesu.
And Father, as we go through this life, we have our tests and trials.
Na Baba, tunapopitia maisha haya tuna majaribu na mitihani yetu, tunayo mema yetu na nasi tunayo mabaya yetu Bwana.
We have our ups, we have our downs, Lord. Father, as I heard you speak through your prophet, you said, we're going to fail.
Baba, kama nilivyokusikia ukinena kwa ajili ya nabii wako na kusema tutashindwa, tutafanya makosa, tutafanya mambo vibaya, tutafanya hayo yote, lakini neno hili halitatuacha kamwe Bwana.
We're going to make mistakes. We're going to do things wrong. We're going to do all that. But this word will never depart from us, Lord. We'll never compromise upon this word, Lord.
Hatutapatana kamwe juu ya neno hili Bwana.
And Father, that's our anchor, and that's what we hold on to, Lord.
Na Baba, hiyo ndiyo nanga yetu na hilo ndilo tunaloshikilia Bwana, nasi tunaliamini hilo Bwana.
And we believe it, Lord. And these prayer requests that are before us here, the many hands that's been raised across the world, Lord, you know each and every need.
Na maombi haya yaliyo mbele yetu hapa, mikono mingi ambayo imeinuliwa kote ulimwenguni Bwana, unajua kila hitaji, unajua wanachohitaji Bwana.
You know what they have need of, Lord.
Yule mimi niko aliye mkuu, hebu na ashuke Bwana.
The great I am. May you come down, Lord. Grant each request, Lord.
Tupe kila ombi Bwana, jalia uwaponye wagonjwa Bwana, na waponye waliovunjika moyo Bwana, uwatie moyo wale wanaozishikilia ahadi Bwana.
May you heal the sick, Lord. May you heal the brokenhearted, Lord. May you encourage the ones that are holding on for promises, Lord.
Baba, unajua mahitaji yetu ni nini.
Father, you know what our needs are. They're many, but you are the one that's going to meet every need.
Yapo mengi, lakini wewe ndiye utakayekidhi kila hitaji.
It is not our hope so or think about.
Hilo sio matumaini yetu au kuliwazia, ni yakini yetu, nasi tunaliamini kutoka ndani kabisa ya mioyo yetu.
It is our absolute. And we believe it from the depths of our heart. Help our unbelief.
Tusaidie kutokuamini kwetu, tutie moyo leo Bwana.
Encourage us today, Lord. May that word go deep in our heart to know more, Lord.
Neno hilo naliingie ndani kabisa ya mioyo yetu ili kujua zaidi Bwana.
We're following your word, Lord. We're doing just as you instructed us to do.
Tunalifuata neno lako Bwana, tunafanya vile ulivyotuagiza kufanya.
You come down and you spoke through that prophet and you said, stay with the word.
Wewe ulishuka na ukanena kupitia nabii huyo, nawe ukasema kaeni na neno.
Lord, we believe this message is the word.
Bwana, tunaamini ujumbe huu ndilo neno, ni ujumbe huu, na kile nabii wako alichosema ilikuwa ni wewe, mwana wa Adamu, si mtu, ni mwana wa Adamu, Kristo akizungumza na bibi harusi wake.
It is the message. And what your prophet spoke, it was you, the Son of Man, not a man, the Son of Man, Christ speaking to his bride. We love you and we thank you.
Tunakupenda na tunakushukuru, tunalikubali Bwana, ni letu.
We accept it, Lord. It's ours. We accept the healing of each one of these prayer requests now, Lord.
Tunaukubali uponyaji wa kila mmoja ya maombi haya sasa Bwana, tunayapokea katika jina la Bwana Yesu.
We accept them in the name of the Lord Jesus. And Father, more than anything, make us to be more like you, Lord.
Na Baba, zaidi ya yote utufanye tufanane na wewe zaidi Bwana. Baba, tunataka kuwa katika upendano kweli kweli mmoja kwa mwingine, katika upendano kweli kweli na wewe wote kwa Yesu Bwana.
Father, we want to be in such love with one another, in such love with all of you, Lord Jesus. Come, anything that's not becoming unto you, Lord, take it away from us, Lord.
Njoo chochote kisichofanana nawe Bwana kiondoe kutoka kwetu Bwana.
We're here to eat on your food, Lord.
Tuko hapa kula chakula chako Bwana.
Be with us now as we take this service, Lord, and we take it and we commit it into your hands, Lord, for your honor, for your glory.
Uwe pamoja nasi sasa tunapochukua ibada hii Bwana, nasi tunaichukua na tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, kwa heshima yako, kwa utukufu wako, na sisi sote tunasema amina.
And we all say, amen.
Roho wa Bwana akija juu ya moyo wangu, nitaomba kama Daudi alivyoomba.
Hallelujah.
Haleluya. Wakati Roho wa Bwana akija juu ya moyo wangu, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Vema, nitaomba, nitaomba, Alivyoomba. Mimi nitaomba, nitaomba, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Nitaomba, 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 nitaomba kama Daudi alivyoomba. Nitaomba, nitaomba, nitaomba kama Daudi alivyoomba.
Hey,
Amina.
you may be
Mwaweza kuketi asubuhi ya leo.
Truly, it's an honor.
Hakika ni majaliwa na heshima kuwa hapa. Ni wangapi wanaoshukuru kuwa katika nyumba ya Bwana asubuhi hii? Amina.
How many
Jinsi gani tulivyo na shukurani Bwana kutuchagua sisi kuwa sehemu ya kundi la kondoo wake, nasi tunaijua sauti yake. Amina.
Let's just sing that.
Tutaimba huo wimbo, kondoo wangu waijua sauti yangu. Amina.
My sheep
Kondoo wangu waijua sauti yangu, na njia ninazokatiza wanafuata kokote niendako. Kondoo wangu waijua sauti yangu, na kuja ninapoita, lakini sauti ya mgeni hawaijui. Kondoo wangu waijua sauti yangu, na siku kwa siku hukaa zizini, nao hawapotei, wananipenda kwa sababu nimewafanya kuwa chaguo langu, nao hufuata wito wangu, kwa sababu kondoo wangu waijua sauti yangu.